Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad ya man yamliku hawaija as-sailin wa ya'lamu dhamira as-samitin likulli mas'alatin minka sam'un hadir wa jawabun atid. Allahumma wa mawa'iduka as-sadiqa wa ayadika al-fadila wa rahmatuka al-wasi'a. Faas'aluka an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an taqdiya hawaiji lid-dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Mashaallah, dua nzito, maneno mazito. Ya man yamliku hawaij sailin, ewe Mungu ambaye ndio unamiliki haja za wenye kuomba. Wewe unataka nini? Unataka kuwa shekhe mkubwa? Hayo yako kwa Mungu. Unataka kuwa nini? Kama Sheikh Jalala au zaidi ya Sheikh Jalala? Unataka kuwa kama vile Imam Jaafar Sadiq? Hayo kwa Mungu yapo. Unataka kuwa nini? Takuwa rais wa Tanzania? Inawezekana. Hayo yapo kwa Mungu. Ya man yamliku hawaija, mwenye kumiliki haja za watu wote wenye kuomba. Wa ya'lamu dhamira samitin, na wale walionyamaza kimya ambao hawaombi chochote. Inawezekana wanafikiria kuoa. Ataoa vipi? Hana pesa, hana mahari. Ataoaje? Bado yuko darasa la kwanza. Hayo yaliyoko ndani hayo Mungu yote anayajua hayo. Ya'lamu dhamira samitin. Allahu akbar. Likulli mas'alatin minka, sikiliza virozo hivyo. Likulli mas'alatin, lolote ambalo Mungu nakuomba wewe ni samuun hadirun, unalisikia na upo unafuatilia. Mwisho imamu anamwomba Mungu. Angalia dua za imamu. Mara nyingi dua za Imam Zainul Abidin ndani yake zinakumswalia Mtume na Ahlul Bait. Huenda imamu alikuwa anaukumbusha umma Ahlul Bait ni akina nani. Anamwomba Mungu, anasema faasaluka an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad, na kuomba umswalie Muhammad na ali zake, halafu wa an taqdiya hawaiji lidunya wal akhirah, unikidhie haja zangu za duniani na akhirah.